Oh, sema Baba, maabudu, sema hakuna, hakuna wewe. Nakuabudu Mombasa, Bwana Yesu, hakuna, sema hakuna. Watu wa Kenya, mwambie Bwana mabwana, hakuna kama Yesu, hakuna tena. Nyenyekea, nyenyekea, ita Mungu, maana hakuna. Oh, hakuna Yawe jemedari. Hey! Yeah! Bwana, sema hakuna. Bwana Yesu, nakuita, nakuita Yesu. Bwana, sema hakuna. Inua sauti yako. Bwana, Bwana Yesu, mwambie Bwana sasa kwa kinywa chako, mwambie hakuna kama wewe. Inua sauti yako asubuhi ya leo, mwambie hakuna wewe kama wewe Bwana. Umenilinda tangu mwezi wa tatu tarehe 23 nilipokuona, iliposemekana korona imeingia Kenya, makanisa yakafungwa. Sasa nimerudi tena Bwana katika nyumba ya kukuabudu. Nani aliye kama wewe? Watu wamwambie Bwana Yesu. Inasema omba, toa sauti ya kuomba, mwambie Yawe, mwambie Yawe, mwambie Bwana, umenilinda, umenitetea, nimekuona Bwana kwa ile njia niliyoshika, kwa ile barabara niliyotembea. Wewe ni mwema, wewe ni mwema. Mwabudu Bwana. Wakenya wamwabudu Bwana, mwambie Yawe anaweza, mwambie Yesu unastahili. Hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe. Unastahili kupewa sifa, unastahili kuabudiwa. Asubuhi ya leo usinipite, usiniache, usinipungukie, nitembelee, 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 nitembelee Bwana Yesu, nitembelee Bwana Yesu, nitembelee Bwana Yesu, nitembelee. Unastahili Bwana. Mwite Bwana, mwite Yahweh, usikose kuomba, usinyamaze, usitulie. Mwambie Bwana hakuna mwingine kama wewe. Mwambie Bwana nitawale, nisaidie. Mwambie Bwana msaada wangu wa karibu ni wewe. Onekana Bwana unaweza, usinipite, usiniache Bwana, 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 Bwana. Sijaona kama wewe, sijaona kama wewe, sijaona kama wewe, kama wewe unayetenda miujiza. Nitembelee Bwana, Nitembelee, nitembelee zaidi ya yote, unisamehe kila dhambi, nisamehe kila makosa, nilipopungukiwa, niliponena mabaya, nilipotenda dhambi. Bwana, ninakuomba unisamehe asubuhi ya leo, unisamehe ibada ya leo, unisamehe Bwana Yesu, nisamehe Bwana, usiniache, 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 usiniache. Ambia Bwana nisamehe, ambia Bwana nisamehe. Watu wa Mombasa, ambia Bwana nisamehe. Watu wa Misheni, ambia Bwana nisamehe. Ambia Bwana mabaya, ambia Bwana jameni, mwambie Bwana akusamehe. Inasema ambia Bwana nisamehe. Kinywa chako kimwambie Bwana, kinywa chako kimwambie Bwana, kitamke maneno ya baraka. Ambia Mungu nisamehe. Unaponisamehe Bwana, niachalie neema na kibali, niachalie neema asubuhi, niachalie neema Bwana. Ninakuita, unaweza, usinipite, usiniache. Si ufunge macho uombe. Inasema omba. Bora pakatagosaya. Inasema omba pale, inasema omba. Watu wa Mombasa wanaomba. Endelea kumwambia Bwana kutawale, endelea kumwambia Bwana nitembelee, nitembelee. Jesus. Watu wanatembelewa na Bwana, inasema wanatembelewa. Yes. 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 Wanatembelewa. Bwana, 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 tembelea nyumba hii, tembelea nyumba hii, tembelea nyumba hii, tembelea ibada ya leo, tembelea Bwana. Ninakuita Jehova, ukatembea mwenyewe, onekana jemedari, onekana Masaya, onekana Bwana, usitupite Jehova, usiniache mchana wa leo, usiniache asubuhi, usiniache jemedari. Ewe Mungu wa Latori, ewe Mungu wa Latori, inakuita Masaya, inakuita Jehova, ewe Mungu wa Abrahamu, ewe Mungu wa Isaka, ewe Mungu wa Yakobo, nitembelee, nitembelee, nitembelee. Jesus. Inasema Bwana nitembelee. Mwambie Mungu nitembelee. Jesus. Yesu akutembelee. Yesu akutembelee. Yesu akutembelee. Yesu akutembelee. Yesu akutembelee. Hii Jumapili ya leo, ambia Bwana nitembelee. Hii Jumapili ya leo, ambia Bwana nitembelee. Hii Jumapili ya leo, usiniache Bwana, usiniache Masia, usiniache Bwana. Wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza. Oh. Hallelujah. Kumbuke Baba, kumbuke Baba, kumbuke Baba, kumbuke Baba. Bwana Yesu, Bwana wa mabwana, Bwana, nikumbuke Baba, kumbuke Baba, kumbuke Baba, Kumbuke Baba. Watu wanakumbukwa. Mwambie Bwana nirehemu mimi. Bwana Yesu nikumbuke Baba. Kumbuke Baba. Kumbuke Bwana. Kumbuke Baba. Bwana. Asante Bwana Baba. Waachilia neema na kibali usiku ya leo. Wanao wa kike na wa kiume wamesonga mbele zako, wanasema Bwana wakumbuke. Nami Bwana ninawaongoza kama vile Musa alivyoongoza wana wa Israeli. Wape neema, wape kibali Bwana, wasaidie. Wanakuhitaji maana Bwana wamekuja kwako, nami Bwana nawaelekeza katika uso wako. Watu walitaka kuwasaulisha jina lako, lakini Bwana nawakumbusha jina lako kwamba ndilo linaweza likuokoa. Kwa jina la Yesu Kristo naomba hayo machache na kuyaamini. Amen. Sema amen. Hallelujah. Tafuta mahali pazuri pale ukae. Ikiwa ni ibada ya pili ya mafundisho. Amen. Hallelujah. Usikubali kukaa kwa jua, kuna nafasi pande hii. Wale watakao kuja nyuma ndio watateketea. Wewe tafuta kibaridi. Somebody say amen. Hallelujah. Nataka nifundishe nini usiku ya leo? Adui wa Mungu bado yuko. Amen. Adui wa Mungu bado yuko. Sema amen. Nisema adui wa Mungu bado yuko. Somebody. Amen. Ninasema na mtu ambaye amekata tamaa. Nataka nikwambie adui wa Mungu bado yuko. Amen. Kitabu cha Ufunuo mlango wa 12 mstari wa 9. Somebody say amen. Ufunuo mlango wa 12 mstari wa 9. Ninasoma. Yule joka akatupa yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupa hata chini na malaika zake wakatupa pamoja naye. Nikasikia sauti kubwa mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu umekamilika. Ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake. Kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu watu mchana na usiku. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo angalieni enyi mbingu na nchi mkao humo. Ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu. Sema amen. Amen. Shetani amekwisha kutupwa chini. Amen. Akijua ya kwamba ana muda mchache, kazi ya shetani haitaendelea kwa muda mrefu. Amen. Ndiposa ameleta janga hili, ndiposa ameleta shida hii. Biblia inasema yule nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi ametupwa chini. Amen. Kwa hivyo yuko duniani, shetani yuko duniani. Amen. Na ameamua kuingia watu ili wakose kumwabudu Mungu. Somebody say amen. Hallelujah. Narudia polepole maana nataka tufundishane. Bwana asifiwe sana. Amen.
Watu wa kuokoka tuseme amen. Narudia mstari wa 9. Yule joka akatupa yule nyoka, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani. Amen. Yule joka akatupa chini yule nyoka mkubwa, nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote. Sema amen. Shetani kazi yake ni kudanganya ulimwengu wapate kusikia kwake, ili wakisikia ya shetani wamkasirishe Mwenyezi Mungu. Amen. Na Biblia inasema ya kwamba ametupa ulimwenguni kote. Hakuna taifa leo lisiyojua kwamba kuna korona. Sema amen. Hii ni kazi ya shetani. Ninasema katika jina la Yesu, chochote ambacho shetani anakiangazia ili jina la Mungu lisitajwe, ninakiondoa katika anga katika jina la Yesu. Ninasema kazi ya shetani ikaanze kubackfire. Inasema kazi ya shetani ikaanze kuharibika. Inasema kazi ya shetani hapo ulimwenguni isiendelee katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Mstari wa 10. Amen. Bwana asifiwe sana. Inasema hivi mstari wa 10. Nikasikia sauti kubwa mbinguni ikisema. Nikasikia sauti kubwa mbinguni ikisema, sasa umekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu watu mchana na usiku. Amen. Nikasikia sauti kubwa. Ni nani ambaye hajasikia wafalme wa dunia wakisema ya kwamba watu wasiingie katika nyumba za kuabudu? Si Kenya, ninasema kwa Afrika nzima, hata wazungu ndio wana teknolojia za ajabu, lakini leo hakuna makanisa ambao wanakusanyika. Sauti hii ikaenea. Biblia inasema ya kwamba nikasikia sauti kubwa, nikasikia sauti ambayo inasema ya kwamba watu wasiingie katika nyumba ya Mungu. Ikasemekana ya kwamba wakiingia ndo watagonjeka. Wamesahau kwamba Mungu anataka watu wakaanze kumwabudu. Biblia inasema ya kwamba hivyo misingi ya dunia, wakati Mungu hajaweka misingi ya dunia, akasema haya na tumfanye mtu kwa sura yetu. Biblia inasema ya kwamba Mungu amemuumba mwanadamu akapate kumwabudu. Hajamuumba akakae kwa nyumba, hajaumba ili akakae kwa ofisi, aliumbwa akamwabudu. Wamekataa, lakini habari njema ni kwamba hii sauti ambayo imeenea, hii sauti ambayo imeenea, hii sifa ambayo imeenezwa na wafalme wa dunia, ninasema haitaendelea, ninasema haitaendelea. Licha wanataka iendelee, licha wanataka iendelee ili wapate pesa za banka kuu ya dunia. Ninasema hivi, watu wa kuokoka lazima wakamgeukie Bwana. Tunahitaji neema, hatuhitaji pesa, tunahitaji neema, tunahitaji neema ya Bwana, si pesa za ulimwengu. Ninahitaji neema, maana shetani ametawala dunia, lakini Mungu anatawala neema. Ninasema jioni, mchana wa leo, Yesu akatawale watu ambao wako tayari kumwabudu Bwana, watu akatawale, Mungu akawatawale wale ambao watamuita leo. Shetani anawashitaki watu usiku na mchana. Ninajua umeshtakiwa na shetani, umeshtakiwa mpaka umekuwa na hofu ya kutembea. Nimekuja na habari njema, licha amekushtaki shetani, nimekuja sasa ninarudisha apili hiyo kesi. Licha walikuhukumu wakakupata na hatia, leo ninakuja kinyume cha walioshtaki maisha yao, walioshtaki maisha yako. Ninakuja na kesi nyingine, inakuja na rufaa ya maisha yako, inakuja na rufaa ya afya yako, inakuja na rufaa ya ndoa yako, inakuja na rufaa ya biashara yako. Licha shetani amekushtaki akataka ufilisike, licha shetani amekushtaki akataka ukorogue, Njema leo kutoka kwenye kiti cha enzi, mfalme wa falme amenituma nikuletee hapa Junda, nikuletee hapa Mombasa, ya kwamba yale ambayo watu wameshindwa, Yesu anaweza, Yesu anaweza. Wale wafalme wameshindwa, inasema yuko mmoja, inasema yuko mmoja, wakamshinda shetani. Inasema leo tutamshinda shetani na njama yake mbaya kwa damu ya mwana kondoo, tutashinda janga hili. Inasema kanisa hili janga halitaendelea, lina mwisho wake. Biblia inasema ya kwamba shetani ana wakati mchache, kumbe hana wakati mwingi. Hili janga halitaendelea, muda wake ni mchache, muda wake ni mchache. Nimetumwa na Bwana nikwambie maneno haya. Bwana ameweka maneno ndani ya kinywa changu, akanambia, Katana, peleka maneno haya katika jumba la miujiza. Nami nimeyaleta mchana wa leo, uanze kuamini habari hii ya kwamba Yesu anaweza, ya kwamba Yesu anaweza. Licha washtaki wamekushtaki, licha janga limekuletea muhadhara, hata ndoa imeharibika, ina habari ya kwamba inawezekana asubuhi ya leo, ina habari ya kwamba yale ambao watu wameshindwa, Yesu wangu hajashindwa, Yesu wangu hajashindwa na hatashindwa. Yesu ni mfalme, you never for more. Yesu anaweza, Yesu anaweza. Watu wa Mombasa, Yesu anaweza. Watu waliokuja kanisani, Yesu ameweka maneno haya ndani ya moyo wangu. Ninasikitika nikiona wamama wanazuiliwa nyumbani, nasikitika nikiona wazee wa miaka 58 wamekaa nyumbani, wameshtakiwa na shetani. Ninatuma rufaa leo, hiyo kesi ambao waliamua wakuu wa nchi, inatuma rufaa leo, mbingu ikasikie, mbingu ikasikie, mbingu ikasikie, mbingu ikasikie. Yule mzee aliyefungiwa akafunguliwe leo, yule mama aliyefungiwa akafunguliwe leo, yule mtoto aliyefungiwa akafunguliwe leo. Watoto wa miaka 13 walikatazwa kuingia, inasema hiyo ni kaa, inasema hiyo ni hukumu, lakini iko rufaa, inasema iko rufaa, inawakilisha leo. Nimetumwa na Bwana, nimetumwa na Bwana, nimetumwa na Bwana. Sema ya mawina, sema ya mawina. Watu wamekataa, lakini Yesu wangu anataka. Watu wamekataa, lakini Yesu wangu anataka leo, anataka leo, anataka leo, anataka leo. Watu wa Mombasa, Yesu anataka, Yesu anataka, Yesu anataka. Wamama jameni, Yesu anataka. Wazee jameni, Yesu anataka, Yesu anataka, Yesu anataka. Watu wakikataa, Yesu anataka. Watu wakikataa, Yesu anataka. Watu wakikataa, Yesu anataka. Anasema ya kwamba wakamshinda shetani kwa ushuhuda wa neno lao na kupitia damu ya mwana-kondoo. Tutamshinda shetani, tutamshinda shetani. Hii laana itaondoka, hii laana itaondoka. Ninaikanyaga leo, ninaikanyaga leo. Hii laana ya korona ninaikanyaga leo, hii laana ya korona ninaikanyaga leo, hii laana ya virusi, virus 19. Nimetumwa na Bwana, nimetumwa na Bwana, nimetumwa na Bwana. Sema ya mawina, sema ya mawina. Watu wanafanikiwa, watu wanaendelea, hata kama umekatazwa. Nimesema hapo ulipo unasikia sauti hii, Yesu akutembelee, Yesu akutembelee, Yesu akutembelee ndani ya nyumba yako, Yesu akutembelee pale kwa gari yako, Yesu akutembelee pale kwa kitanda chako, Yesu akutembelee. Yule mgonjwa pale wodi, inatuma damu ya Yesu, natuma damu ya Yesu, natuma damu ya Yesu, natuma damu ya Yesu, natuma damu ya Yesu, damu ya Yesu Kristo ikatawale leo, damu ya Yesu Kristo ikatawale leo, damu ya Yesu Kristo ina urejesho, damu ya Yesu Kristo ina urejesho, ina urejesho, ina urejesho, ina urejesho. Nasema urudishiwe ile iliyopotea, ukarudishiwe ile iliyopotea, ukarudishiwe, ukarudishiwe. Kuna rufaa, kuna rufaa hiyo kesi yako, kuna rufaa nyingine, kuna rufaa nyingine. Licha walikaa wakakuhukumu, wakasema usiingie, usijali mtoto, usijali mama unanisikiliza, usijali leo wewe mzee wa miaka 58, usijali hapo kwa nyumba, hata kama amekuzuia, Yesu wangu anaweza, Yesu wangu anaweza. Ninakuombea sasa kutoka kwa gereza yao, ninakuombea sasa kutoka kwa vifungo vyao. Kuna rufaa ya maisha, ya maisha, ya maisha. Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza. Ninarudia nikisema Yesu anaweza, Ninarudia tena nikisema, I am a winner, I am a winner, I am a winner, I am a winner. Oh God. Shetani ametupwa chini, ashtakie watu usiku na mchana. Amen. Amekushtaki mpaka unatembea na hofu. Imekuwa kanisa badala ya kucelebrate tunakuja kana kwamba tumefiwa. Amen. Hii ni njama ya shetani. Hii ni njama ya devil worshiper. Hii ni njama ya Freemason. Hii ni njama ya madhabahu ya falme wa Bali. Leo nimetumwa na Bwana, hii madhabahu ya Kichina Kenya haitajengeka. Hii madhabahu ya wasungu haitajengeka. Pesa zao hazitakusaidia. Msaada wangu unatoka kwa Bwana. Msaada wangu unatoka kwa Bwana. Msaada wa mama unatoka kwa Bwana. Msaada wa mzee unatoka kwa Bwana. Msaada wa mtoto unatoka kwa Bwana. Na sio Bwana Abdalla, Bwana Yesu. Haleluya. Yeye ndiye anaweza kufanya sisi tushinde hivi vita vya corona.
Amen.
Say amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Biblia inasema hivi, mstari wa 10 inaendelea. Oh God. Amen. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake. Kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu watu mchana na usiku. Amen. Nikasikia sauti kuu ikisema, sasa kumekuwa wokovu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo. Amen. Bwana akamwambia Musa, ninataka ukaonyeshe nguvu zangu. Ni masaa ya Wakenya wasimame wakaonyeshe upafeki wao. Shetani lazima aondoke kwenye mipaka ya Kenya. Ninatangaza lazima aondoke kwenye mipaka ya kaunti ya Mombasa. Lazima shetani akahamishwe. No virus katika jina la Yesu. Amen. Sauti ikasikika ya kwamba mamlaka ya Mungu yamekamilika. Somebody say amen. Narudia nikisema haleluya. Kitabu cha Kutoka chapter 19 verse 6. Oh God. Oh God. Nasema Mungu atapigania mtu hapa. Nasema Mungu atatetea mtu hapa. Licha watu wamesema haiwezekani. Nataka nikwambie inawezekana. Nataka nikwambie inawezekana. Nataka nikwambie inawezekana. Katika jina la Yesu Kristo. 99 verse 16. Kitabu cha Kutoka. Hapa ndo Mungu ananena na Musa. Nasema Mungu, wewe uliye hapa leo wewe ni Musa. Nasema mama uliye hapa, ingiwa na roho ya Musa. Nasema mzee uliye hapa, ingiwa na roho ya Musa. Nasema kijana uliye hapa, wewe uliye pale nyumbani, ingiwa na roho ya Musa. Usimame kwa zamu. Usimame Mungu usababishe mambo yawe mambo kwa ajili ya taifa la Kenya. Somebody say amen. Lakini nilikusimamisha wewe kwa sababu ya hii na hii, ili nikuonyeshe uwezo wangu, tena kwamba jina langu litukuzwe katika dunia yote. Sema amen. Lakini nimekusimamisha wewe, hajasimamishwa yule. Nasema na wewe, sema amen. Lakini nimekusimamisha wewe, hata kama watu wanakataa, ninasema umesimamishwa wewe, na kama ni wewe hakuna jirani atakayepinga. Ninasema kama ni wewe, wewe ndio utakayewakomboa wa Kenya.
Sema wewe ndio utasababisha wale walio pale hospitalini wakaanza kufunguliwa, wale ambao biashara zao ziliharibika, inasema wewe ndio utakayewasaidia. Sema amen. Bwana akasema, kitabu cha Kutoka chapter 9 verse 16. Mstari wa 16, narudia tena. Lakini nilikusimamisha wewe kwa sababu ya hii na hii, ili nikuonyeshe uweza wangu. Amen. Lakini nilikusimamisha wewe. Sinaongea na wewe Mkikuyu, naongea na wewe Mjaluo, naongea na wewe Mkalenjini, naongea na wewe Mjaluo, naongea na wewe Mgiriama, naongea na wewe Mteso, naongea na wewe mtu wa Lodwar uliosemekana kwamba haitawezekana. Mungu alikuweka. Wakati alikuweka alijua wewe ni masikini. Wakati akikuweka alijua haujasoma. Wakati akikuweka alijua wewe unahitaji, lakini akakuweka wewe ili uwe sababu. Haleluya. Nasema mwambie jirani yako, mimi nimewekwa. Mwambie mtu tena, mimi nimewekwa. Ni hatia kugusagusa mtu kanisani. Amen. Mwambie pasipo kumgusa. Mwambie mtu, nimewekwa mimi na Mungu ili uwezo wa Mungu ujulikane kupitia mimi. Wagonjwa wote popote walipo na watangazia kupona kwao. Walio kwenye gereza ya shetani ninawatangazia kufunguliwa kwao. Waliohukumiwa na shetani, mchana wa leo ninatuma rufaa kwa Mungu Baba, wasamehewe, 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 wasamehewe. Sema leo watasamehewa. Amen. Sema amen. Bwana asifiwe sana. Kuna kusamehewa hata kama watu hawataki. Mwambie jirani yako kuna kusamehewa. Mwambie tena mtu kuna kusamehewa. Amen. Somebody say amen. Ninaendelea kitabu cha Mwanzo chapter 3 verse 1. Leo ninasikia nikufundishe kwa muda huu. Oh God. Genesis chapter 3 verse 1. Sema hivi. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliyowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, eti hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa. Mstari wa 4. Amen. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakapokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Amen. Shetani amefungia watu kwenye baraka. Haleluya. Ni dhambi kubwa sana watu kukanusha yale Mungu anasema. Na Wakenya wamesikiliza sauti ya shetani. Unapoambiwa usiende kanisani, unatazamia utakaje duniani hii? Amen. Unapoambiwa mtoto wako asiingie nyumba ya kuomba, unafikiria ataishije maisha hii? Yeye wa kwake anawapelekea wahubiri kwa nyumba, maana ana uwezo. Watoto wako watakuwa mateja, wataanza kuiba masufuria, maana ndani yao hamna hofu ya Mungu. Amen. Leo watu wakiambiwa wasiende nyumba ya kuabudu, wale wazee ambao wamekatishwa tamaa, ninataka niwatie moyo ya kwamba bado kuna nafasi ya kuomba. Somebody say amen.
Amen. Shetani ujanja wake anaambia Hawa eti nimesikia Mungu amesema. Hata nao wanasema hivi wale viongozi waliotunga sheria ya juzi, eti Mungu anasema anasikia hata kama uko chooni. Ulisikia wapi Mungu anakaa chooni? Ulisikia eti omba kwa nyumba hata Mungu anakusikia? Biblia inasema Mungu anakaa katika madhabahu, hakai kwa nyumba. Somebody say amen. Hallelujah. Mungu hakai kwa nyumba ya mtu, anakaa kwenye madhabahu, mahali ambapo pametengwa kwa minajili ya jina lake. Hapo ndo Mungu anapatikana. Amen. Ni masaa ya Wakenya wafungue macho. Shetani ametawala, ameingiza mioyo ya viongozi ili kupiga matakwa ya kiungu. Amen. Mwambie jirani yako, nitamshinda. Sema shetani. Kama ulishinda Adamu wa kwanza, sema mimi watatu nina tabia za Yesu. Sema mimi mwanadamu watatu nilirithi tabia za Yesu, sikurithi tabia za Adamu. Kwa jina la Yesu. Amen. Nyoka akamwambia Hawa, eti nimesikia Mungu amesema msile matunda ya miti ya bustani. Bado mama anajitetea kujieleza, akamwambia hapana, tumeambiwa tunaweza kula yote, lakini matunda ya katikati Mungu ametupa neema. Kama umepewa vyote, inasema kuna vyote hivi ni vyangu vyote, unaosema ni wangu wote, hii baraka ni yangu yote, lazima niendelee. Wewe unayenisikiliza, ile ni yako yote. Sema haleluya. Amen. Shetani akamwambia mwanamke, Mungu anajua. Na ndivyo leo wale viongozi waliochaguliwa juzi na kamati, sijui kama walikuwa wamekunywa busando wakaongea haya maneno kwamba watu wasiende kuabudu. Usipoona korona pikipiki na kungoja, hautakaa pako katundwa matunda ukaliwa. Amen. Usipopita na korona, majina hiyo ya nyumba unakaa yanakunyonya damu. Bwana asifiwe sana. Usipoenda na corona virus, unangojwa na ajali ya gari, ama unangojwa tu na chembe ya mchele ukule na ufe hapo. Na wakikupeleka Makadara watasema ni corona, na ni mchele tu ndio ulikosa njia ukaenda kwa mapua. Somebody say amen. Ninasema Mungu akupiganie. Ninasema Kenya, Mungu akupiganie. Ninaongea na Wakenya ambao wamekata tamaa. Kuna urejesho wa maisha licha watu wamekata tamaa. Somebody say amen. Ayubu chapter 38 verse 4. Nasikia niko na dakika ya kufundisha mtu hapa. Oh God. Ayubu 34. No, 38 verse 4. 38 verse 4. Nasema na maneno haya. Leo kuna watu wataulizwa maswali haya kama yale Mungu anamuuliza Ayubu. Anauliza shetani. Amen. Leo viongozi wako wataulizwa na Mungu. Wamesababisha watu wengi sasa wamekuwa waongo na wameacha wokovu. Wengi wamekuwa maani hata hawana wokovu tangu miezi 4. Mtu hajawahi kufunga hata siku moja, hata kuomba hata siku moja, kwa sababu aliambiwa asiende kanisa. Sasa joto lake la kuomba linapatikana kanisani. Sasa kwa sababu aliambiwa asiombe kanisani, amekaa kwa nyumba, hata sasa anapika chang'aa. Mama amechukua bwana za watu kwa sababu haendi kanisani. Hakuna mtu anamtia moyo tena. Ayubu chapter 38 verse 4. Ulikuwa wapi nilipoweka misingi ya nchi? Haya, sema kama ukiwa na ufahamu. Ni nani aliyemuridisha vipimo vyake kama ukijua? Au ni nani aliyemuonyesha kwamba juu yake misingi yake ilikazwa juu ya kitu gani? Ni nani aliyeliweka jiwe lake la pembeni, hata nyota za asubuhi zilipoimba pamoja na wana wa Mungu walipopiga kelele kwa furaha? Sema amen.
Akamuuliza Shetani. Wakati huo Shetani alikuwa amepeleka manunguniko kumshtaki Ayubu. Mungu akawa na knowledge, Mungu akawa na kibali, akamuuliza Shetani, ulikuwa wapi wakati nikiweka misingi ya dunia? Leo wataulizwa wale wakubwa wa nchi, leo wataulizwa wale mawaziri ambao wanatutawala kwa nguvu, wataulizwa leo walikuwa wapi kanisa likiweka misingi yake, wataulizwa walikuwa wapi. Hata kujiuliza hii, kwa nini anauliza? Kama aliuliza wakati huo, hata leo anaweza akauliza.
Bwana asifiwe sana. Nasema mtu aliyesema mimi naitwa Mwokozi, wewe ni mtu wa maana sana. Biblia inasema hivi, Yesu akawaita akawaambia, mnajua ya kwamba wafalme wa dunia wanawatawala kwa nguvu. Amen. Yesu akawaita na akawaambia maneno haya, mnajua ya kuwa wafalme wa dunia wanawatawala kwa nguvu, nao wakubwa wao wanawatawala kwa maagizo yao. Bwana asifiwe sana. Unajua kwamba sasa tumetawala kwa nguvu. Mambo ambayo Yesu hakuyaagiza tunaambiwa tuyafanye. Hiyo ni nguvu ama si nguvu? Amen. Tangu lini Yesu alisema usisalimie mtu? Na Yesu mwenyewe akasema penda jirani yako kama nafsi yako. Na utampendaje kama huwezi kumsalimia?
Shetani amejua kile ambacho Mungu anataka ni upendo. Sasa anataka kuharibu. Ninasema nasimama, ninatuma rufaa mara nyingine. Kama ile kesi waliamua, nami natuma apili. Mbingu ikaamue, mbingu ikaamue, mbingu ikaamue, mbingu ikaamue, Bwana akaamue.
Hii haitaamuliwa na Maraga hii na mkuu wa sheria. Mbingu itaamua. Sema amen. Hallelujah somebody. Yesu akawaita akawaambia, mnajua. Bwana asifiwe sana. Aliwaita akawauliza, mnajua ya kwamba wakuu wa dunia wanawatawala kwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Akawaita akawauliza, mnajua ya kwamba wafalme wa dunia wanawatawala kwa nguvu. Amen. Lakini hapo chini akasema, lakini kwenu haitakuwa hivyo. Amen.
Yesu akasema, lakini kwenu, ninasema na wewe mama mwokovu uliyekata tamaa, ninasema kwako haitakuwa hivyo, kama Mungu alivyouliza shetani wakati wa Ayubu, ulikuwa wapi? Nami nawauliza wale viongozi, wako wapi leo? Wako wapi leo? Mbona walifunga mipaka
na watu kufa wanakufa? Ina maana hawana ujanja. Wamuombe Mungu awape usaidizi. Namaliza ili nikomboe wakati. Kitabu cha Warumi chapter 3 verse 23 to 26. Oh God, you and the Lord. Mtu uliokoka, mtu uliyesema Yesu ni Bwana, usivunjike moyo. Mtu uliyesema Yesu Kristo ni Bwana, usivunjike moyo. Mtu uliyesema Yesu Kristo ni Bwana, usiwe na hofu. Mungu atakupigania. Mungu atatutetea. Walikaa wakaamua, naye Mungu atakaa, atapanga vile atakavyotufanyia. Bwana asifiwe sana. Romans chapter 3 verse 23 inasema maneno haya mazuri na yanayopendeza. Kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, wamesamehewa, wamehesabiwa haki bure. Narudia tena, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, wamehesabiwa haki bure kwa neema yake, kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu, ambaye Amekwisha kumweka awe mpatanishi kwa njia ya imani katika damu yake, ili aonyeshe haki kwa sababu ya kuziachilia katika ustahimili wa Mungu dhambi zote zilizotangulia kufanywa, apate kuwaonyesha haki yake wakati huu, ili awe mwenye haki na mwenye kuhesabu na mwenye kumhesabu haki yeye amwaminie Yesu. Sema amen. Ninasema kama unamwamini Yesu, haki ya maisha yako haitawahi kupotea. Amen. Kwa sababu watu wote wametenda dhambi, wamepungukiwa na utukufu wa Mungu, lakini wamehesabiwa haki bure kwa njia ya imani. Leo mama ambaye una miaka 58 unakaa kwa nyumba, wewe ndio uko unanisikiliza. Mungu akae kwa nyumba, na kama umetii hiyo sheria, tuma hiyo sadaka kwa kanisa ili ufalme wa Mungu usiharibike. Amen. Ninasema hivi, wewe mzee ambaye una miaka 58 na sheria ya Kenya imekuzuilia, ninasema hivi, nisikilize vizuri, hata kama uko kwa hiyo wodi, tuma hiyo sadaka yako ili kazi ya Mungu isikwame, kwa sababu wamehesabiwa haki bure kwa njia ya imani. Hiyo sadaka ni imani. Hiyo sadaka itakusaidia, itakutoa pale wodi. Inasema hiyo sadaka, watu wakiomba, Mungu atakukumbuka hata kama alikuzuia. Hiyo sadaka hapo kwa nyumba ulipo, maombi ya watu yatasikiwa na Bwana, na Bwana ataregesha, atasababisha hiyo sheria ilegee, kwa sababu wewe ulitolea Mungu sadaka. Imani bila matendo ilikufa. Haleluya. Watu wamejifungia kwa nyumba. Nilisikia kasisi anasema vile mimi kanisa mimi ndo nilijenga, siwezi kufungua mlango wa kanisa kwa sababu nilijenga mimi, na kama walisema wazee wa miaka 58 wasiende church, basi haina haja nifungue kanisa mpaka corona iishe. Hao watu ni jehanamu wanaenda ama wanaenda mbinguni? Aliyesababisha ni nani waende jehanamu? Serikali ya Kenya. Serikali. Maana walitii wakasema kama wao hawataingia basi haina haja ya wengine waende. Bwana asifiwe sana. Ninaongea na wewe imamu ambaye umefunga ule msikiti. Ninaongea na wewe kadhi ambaye unazuia watu wasiende katika nyumba ya kuabudu. Imani ni bayana, ni kitu binafsi kwa mtu, si ya kulazimishwa. Naongea na wewe ambao unanisikiza pale ya nyumba. Laiti ungelivunja sheria ya Kenya kuliko kuvunja sheria ya mbinguni. Laiti ungelivunja sheria ya waziri wa afya ukasikiliza ya Mungu, ungelipata msaada mbinguni kuliko kutii sheria ya sijui ya Mutahi Kagwe na mbinguni unaisha hapo. Nasema Mungu atakurehemu. Wamehesabiwa haki bure kwa njia ya imani. Simama kwa miguu yako. Wamehesabiwa haki bure kwa njia ya imani. Haki yako utapata. Simama kwa miguu yako asubuhi ya leo. Tukamwambie Bwana vile tulivyokatazwa. Tukamwambie Bwana vile sheria imewekwa na sheria imetukabili. Sheria imetuvunja mioyo mpaka hatuwezi tukainulia Mungu mikono. Mtu ukimwambia anakuambia kuna corona. Corona ni nini mbele za Mungu? Hili ni janga la ujinga. Lisikusababisha wewe kutokuomba. Lisikusababisha wewe ukakosea Mungu. Mungu anataka mtu ambaye atasimama kwa zamu. Mungu akamwambia Musa, nilikusimamisha wewe. Oh, nasema na wewe. Baba, Inua mikono yako sasa. Sisi wana tumekusanyika, angalia Bwana. Si wana tumekusanyika, angalia Bwana. Si wana tumekusanyika, angalia Bwana. Si wana tumekusanyika, angalia Bwana. Sisi wanao tumekusanyika, angalia Bwana. Si wanao tumekusanyika, angalia Bwana. Si wanao tumekusanyika, angalia Bwana. Si wanao tumekusanyika, angalia Bwana. Israeli tumekusanyika, angalia Bwana. Kitu ataenda wapi? Angalia Bwana. Huyu mzee anakulilia, angalia Bwana. Na yule mama anakutafuta, angalia Bwana. Huyu kijana anakungojea, angalia Bwana. Wewe angalia Bwana. Angalia Bwana. Angalia Bwana. Angalia Bwana. Angalia Bwana. Angalia Bwana. Bwana angalia Bwana. Angalia Bwana. Angalia Bwana. Bwana angalia Bwana. Wewe angalia Bwana. Bwana angalia Bwana. Bwana angalia Bwana. Baba angalia Bwana. Yahweh angalia Bwana. Bwana angalia Bwana. Yahweh angalia Bwana. Bwana angalia Bwana. Bwana angalia Bwana. Yahweh angalia Bwana. Yesu angalia Bwana. Angalia Bwana. Bwana angalia Bwana. Bwana angalia Bwana. Bwana angalia Bwana. Yesu angalia Bwana. Papa angalia Bwana. Bwana angalia Bwana. Oh, sisi wanao tumekusanyika, angalia Bwana. Sisi wanao tumekusanyika, angalia Bwana. Si wanao tumekusanyika, angalia Bwana. Israeli ninakulilia, angalia Bwana. Nchi ya Kenya inakulilia, angalia Bwana. Madaktari wanakulilia, angalia Bwana. Mawaziri wanakutafuta, angalia Bwana. Madume wanakulilia, angalia Bwana. Ukiwaacha wataenda wapi? Angalia Bwana. Wananchi wanakulilia, angalia Bwana. Raia wanakulilia, angalia Bwana. Wafungwa wanakulilia, angalia Bwana. Shimo la Tewa wanakulilia, angalia Bwana. Pale Kamiti wanakulilia, angalia Bwana. Pale Manyani wanakulilia, angalia Bwana. Angalia Bwana. Angalia Bwana. Bwana angalia Bwana. Angalia Bwana. Bwana angalia Bwana. Angalia Bwana. Bwana angalia Bwana. Bwana angalia Bwana. Ambia Baba sasa.
Angalia. Ambia Bwana angalia. Angalia yule Mkenya. Funga macho uombe. Inasema janga lipo. Inasema korona ipo. Lakini mwambie Bwana akaangalie. Ambia Yesu akuangalie. Mwambie Bwana angalia. Inasema ambia Bwana angalia. Usikubali mwanadamu akuangalie. Mwambie Bwana angalia. Usikate tamaa. Wenda watu walikuangalia kwa kudharau, wakasema hautaweza. Yeah. Kuna Mungu anaweza. Kuna Mungu anaweza. Kuna Mungu anaweza. Mwambie Bwana niangalie asubuhi ya leo. Watu wanapomwambia Bwana waangalie, wanakumbukwa. Unakumbukwa mama, unakumbukwa asubuhi ya leo. Jesus. Inasema Bwana kutembelee. Inasema Bwana kutembelee. Inasema Bwana kutembelee. Yesu anaweza. Yesu anaweza. Yapakata bosaya. Wakenya wanaomba. Wakenya wanaomba. Taifa la Kenya linaomba. Watu wanamlilia Bwana. Taifa mwiteni Bwana. Watu mwiteni Bwana. Mwambie Jehova. Yesu anatosha. Ni jawabu Bwana. Nasema ni jawabu. Akutembelee. Akutembelee, akutie nguvu.